Uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika mahojiano mubashara na meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi tunataka kuyajua, mengi atayazungumza. Salia hapa hapa, jukumu lako ni kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV. Ahmed Ally, mambo vipi?
Safi safi.
Uhali gani?
Niko poa.
Ahmed, kesho mnakwenda kucheza mchezo wa FA dhidi ya Coastal Union, na nyinyi mkiwa kama mabingwa wa kihistoria katika kombe hili. Kwanza mmejiandaje?
Sisi sio mabingwa kihistoria, sisi ni mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe hili. Yes. Yote kwa yote sisi tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu. Maandalizi tulianza mapema tangu tumerejea kutoka Dodoma na vijana wakaanza mazoezi siku ya Jumanne. Tumefanya mazoezi Jumanne, Jumatano na hii leo Ijumaa tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo huo, na dhamira yetu ni kuona kwamba tunafanya vizuri katika mchezo huo, na target yetu kuu ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na tunafahamu hatuwezi kuchukua ubingwa huo pasina kumfunga Coast. Kwa hiyo tunaanza na Coast, alafu anakuja mwingine afuataye. Pamoja na kweli ya kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, lakini malengo yetu ndio ambayo yanakwenda kuamua matokeo katika mchezo wa kesho.
Tumeshuhudia nyota ambao walikuwepo katika majeraha ya muda mrefu na muda mfupi wakirejea, ikiwemo Peter Banda, Enoch Inonga, Moses Phiri. Kurejea kwao kwanza imeleta chachu gani kwenye uwanja wa mazoezi?
Sisi kama Simba tunafurahi kwa sababu unaposajili mchezaji unamsajili kuja kucheza na wala sio kumuuguza wala kukaa nje. Kuumia inakuwa ni sehemu ya mchezo, lakini hatupendi vile vile tukiona inatokea mara kwa mara. Aliumia Dr. Peter Banda akakaa nje kwa zaidi ya miezi miwili. Aliumia vile vile Jenerali Moses Phiri amekosa karibia michezo mitatu mpaka minne, na aliumia Inonga. Wachezaji ambao ni tegemezi wakiumia, maana yake ni kwamba wanaiumiza club. Club inaumia moja kwa moja. Wamepona, wamerejea. Ni furaha kubwa sisi kama Simba kuona kwamba vijana wetu wamerejea, kwa sababu hata wao wanakuwa wanaumia kukaa nje. Wamepona, wamerejea. Na furaha ni kuona ya kwamba sasa hivi Simba tuna kikosi chetu chote kamili. Nyota wetu takriban 30 tuliokuwa nao, hakuna hata mmoja anayeuma mafua. Wote wako timamu, wote wako vizuri. Hii ni ishara njema ya kuona kwamba tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa tukiwa tuko full squad, lakini kama haitoshi tunaelekea kwenye mchezo wetu wa kesho mgumu dhidi ya Coastal Union tukiwa tumekamilika zaidi.
Lakini semaji, wakati wanarejea hao, lakini kwenye mchezo wenu uliopita dhidi ya Dodoma Jiji wa ligi kuu tulimshuhudia Jean Baleke kwa mara ya kwanza, lakini pia na Ismail Sawadogo, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakivutio sana kwa hivi karibuni. Wanakwenda kucheza pengine kama watapata nafasi mchezo wa kwanza Dar es Salaam. Waambie wana Simba ubora ambao walishuhudia Dodoma pengine ndo pale wameishiwa kina Baleke.
Ya Jean Baleke pamoja na Ismail Sawadogo, kesho ni siku ya kitaifa ya kwenda kuwaona. Tumeona mechi ya kwanza, lakini tumeona mbali Dodoma ilikuwa. Kesho ni siku ya kitaifa ya kumuona Ismail Sawadogo Benjamin Mkapa. Ni siku ya kitaifa ya kumuona Jean Baleke Benjamin Mkapa. Tuliona ubora wao katika uwanja wa Jamhuri, lakini hatujawafaidi sana. Kwanza kwa Sawadogo hakuwa na utimamu wa mwili wa kutosha. Ndio alikuwa ametrain siku mbili tuna timu, kwa bado alikuwa hajapata ile fitness yake, japo ufundi wake tuliuona. Vivyo hivyo kwa Jean Baleke hakupata ile muda mwingi wa kucheza na kuzoeana na wenzie. Amepata takriban siku 4 hapa za kutrain, kwa hiyo tunaamini kesho tunakwenda kuona ubora wa hali ya juu sana wa Ismail Sawadogo na kwenda kuona kiwango cha hali ya juu sana cha Jean Baleke. Mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba hasa wale wa Dar es Salaam, kesho ni siku ya kitaifa ya kwenda kuwaona live. Tuliwaona kwenye TV, tuliwaona kupitia Azam TV, tuliwaona Dodoma, lakini kesho tunakwenda kuwaona na kuwaenjoy live kwenye carpet la Benjamin Mkapa, uwanja mzuri ambao pasi natembea kama rula, pasi natembea kama nyoka, na kwenda kuona pasi za Ismail Sawadogo. Kesho ni siku fulani hivyo wana Simba kuenjoy.
Tunaelekea kwenye huo mchezo dhidi ya Coastal Union na unasema wanakwenda kuenjoy. Kuna kitu ambacho Jean Baleke ambacho mlimsajili mnaamini hajakionyesha kwenye mchezo wa Dodoma na kesho pengine ataenda kukionyesha pamoja na Ismail Sawadogo.
Bado sana. Ile mechi ya juzi ya Dodoma ni 3% ya uwezo wao waliokuwa nao, bado 97 hawajatuonesha. Usingetegemea kwa mechi kama ile ya Dodoma wakaonesha kila kitu pale. Hawana fitness, hawajazoeana na wenzao. Yani pale Baleke alikuwa anacheza, wachezaji wengine hawajui hata majina. Anasema tu piga huku bwana bwana, lakini ameshawajua sasa. Kwa hiyo pale akikaa Muzamir weka ndefu, Sawadogo pitisha kule. Kwa hiyo sasa anakwenda kucheza boli akiwa na comfortable. Kwa hiyo walichokionyesha ni kidogo mno, bado kuna mengi mazuri hawajatuonesha, na kesho wanakwenda kuonesha kingine kidogo cha asilimia kama 15 hivi, yani hadi kufika 100% ya Jean Baleke kwa miaka miwili hii, wanasimba wataenjoy sana.
Okay. Jana mmetoka kumtangaza CEO mpya klabu ya Simba ama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, Imani Kajula. Nataka kujua mchakato kwanza ulikuweje wa kumpata Imani Kajula?
Mchakato wa kumpata Imani Kajula ni kuangalia ubora wa mtu bora aje kufanya kazi kwenye timu bora. Kwa hiyo tukamwangalia Imani Kajula tukasema yes, he is a good man ambaye anaweza kuja kuifaa Simba Sports Club.
Lakini miezi 6 hapa kumekuwa kuna maswali mengi. Kwa nini miezi 6 na sio mwaka, miaka miwili?
Muda is just a number tu. Performance ya mtu ndo kitu muhimu zaidi. Unaweza ukampa mtu miaka 10 na asifanye chochote akawa anazurura tu kwenye taasisi. Unaweza ukampa mtu miezi miwili na akafanya tremendous performance. Kwa hiyo issue ya miezi ya muda it's not a topic at all. Issue ni je, huyo mtu ana uwezo wa kudeliver kiasi gani? Imani Kajula ni mtu wa performance, ni mtu ambaye hata ukimpa siku 3 anatoa kitu kizuri. Kwa hiyo sisi kwa kutambua ubora wake tukasema let's go, na tunaamini ndani ya miezi hii 6 atafanya makubwa mpaka dunia itashangaa.
Uchaguzi mkuu wa Simba, siku ya Jumapili mnakwenda kufanya uchaguzi wa viongozi ikiwemo mwenyekiti na wajumbe. Nataka kujua mchakato ukoje na mmefikia kwenye asilimia ngapi kukamilisha huo uchaguzi?
Kila kitu kimekamilika. Of course masuala ya uchaguzi kuna kamati yake ambayo inaweza ikaelezea kinaga ubaga, lakini sisi kama management ambao ni jukumu letu kuandaa mazingira yote ili kamati iweze kufanya kazi yao kwa ufanisi, niseme tu kwa upande wetu kila kitu kimekwenda sawasawa, kila kitu kimeshakamilika. Tunasubiri tu pakuche, tuamke, twende kwenye mkutano mkuu. Baada hapo tuingie kwenye uchaguzi na wanasimba watimize wajibu wao wa kuchagua viongozi ambao wao wanawaona watatufaa kwa miaka 4 ijayo.
Zungumza nao sasa wana Simba ambao watataka kushiriki kwenye uchaguzi. Kuna vigezo vipi ambao watakiwa watimize ili wakwende kwenye huo uchaguzi?
Wanasimba wanafahamu nini wanapaswa kufanya ili kushiriki kwenye mkutano mkuu na uchaguzi. Ni kuwa mwanachama tu wa Simba na kulipia kadi yako, full stop. Ukiwa na vitu hivyo viwili, wewe una haki ya kuingia kwenye mkutano mkuu na kufanya maamuzi yote ambayo yanafanyika katika mkutano mkuu.
Shukrani sana men.
Asante.
Yes, alikuwa ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally. Kwenye mambo machache ambayo nimekwenda kumuuliza ameajibu kidango baga. Mimi ni Golden Boy James Ebo, nyuma ya kamera yupo Director Alon, alisimama kwenye picha HD. Kwa heri na wakati mwingine.